Baadhi ya wakulima wa zao la muhogo wamedai kukosa soko licha ya serikali kuwahamasisha kulima kwa wingi zao hilo kwa kile kilichoelezwa kuwa kuna soko la uhakika kutoka China. Jamal Hashim anaarifu zaidi.
Hapa ni Handeni, kijiji cha Mandela, mkoa wa Tanga. Mmoja wa wakulima ambaye amehamasika kulima zao hilo la muhogo akiwa na mtizamo tofauti juu ya soko. Huyu ni Mama Mwantum Mahiza ambaye ni skauti mkuu nchini. Hivi sasa yupo katika hatua za mavuno baada ya kusubiri kwa muda.
Kikubwa ni kuwa na kiwanda, kwa sababu wananchi wengi wameitika kilimo hiki cha muhogo, lakini haitoshi kusema tunamtegemea mwenye kiwanda mmoja ambaye tumeona pia uwezo wake ni mdogo na wanaomtegemea ni wengi. Kwa hiyo sisi tungeshauri tu serikali yetu iwezeshe wale wote wenye dhamira ya kuwekeza wawekeze kwenye zao hili, kwa sababu moja, halidumu, limekaa sana shambani ni mwaka mmoja.
Kuna changamoto nyingi katika kilimo hiki cha mihogo, lakini naibu waziri wa kilimo Omary Mgumba ana maoni juu ya uzalishaji wa kilimo hiki cha mihogo.
Gharama zetu za kuzalisha muhogo ziko juu zaidi kuliko bei inayotolewa na wenzetu wanunuzi kule China. Kwa hiyo kwa mfano kilo moja kununua ya muhogo hapa Tanzania wananunua kati ya shilingi 100 mpaka shilingi 150. Kwa hiyo mkulima akichukua hiyo shilingi 150 na akilinganisha na bei anauzia Tandale, Morogoro, Mkuranga, anaona ni bei kubwa zaidi kuliko kwenda kuuzia China. Kwa hiyo tukagundua kwamba kwa muhogo kawa tumezalisha lakini hauziki. Na hapa tumepata fundisho kubwa sana.
Kwa kiasi kikubwa mwamko unaonekana katika kilimo hiki cha mihogo utaongezeka endapo soko hilo la China litaanza kununua shehena za kutosha na bei kuongezeka. Muhogo ni zao muhimu sana kwa chakula na biashara. Kwa sasa watu zaidi ya milioni 800 duniani hutegemea zao hilo kwa chakula, na barani Afrika watu wanategemea muhogo ni milioni 300. Nchi ya kwanza katika uzalishaji wa muhogo duniani ni Nigeria, ambayo huzalisha tani milioni 52 za muhogo kwa mwaka. Tanzania huzalisha tani milioni 700 kwa mwaka, na mikoa inayozalisha mihogo kwa wingi ni ya kanda ya Ziwa, Mwanza, Kagera, Geita, Mara, Shinyanga na Simiyu. Mikoa ya Kusini, Lindi, Mtwara na Ruvuma, mikoa ya Pwani ya Mashariki, Tanga, Morogoro, Pwani na Dar es Salaam, na hali kadhalika visiwa vya Unguja. Mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.